Mdewa, tumekuja hapa kwa kukupa pongezi kwa kumtoa mke wako sadaka,
Naam. Asante sana daktari.
na tuna kazi nyingine tunataka kukugaia, kumtoa mtoto wako wa kiume sadaka.
Kazi ipi tena? Mtoto wa kiume tena? Ah, jamani, yule mtoto wangu ndio yeye mmoja. Sasa mkimtoa sadaka mimi nitaishije jamani maisha haya?
Ili sio ombi, bali ni lazima. Chague wewe au mtoto wako wa kiume.
Imekuwa hayo.
Salama. Mtoni mwema. Mkuli kule. Mwanangu. Natuma kitu hichi kwa mwanangu, hicho kitu kimwingie, kitu kibaya, apate matatizo huko huko, asirudi tena, yaani aishie huko huko kabisa. Mimi hili ni mlisi mke wake, niwe mke wangu mimi, lakini nitafanya siri, hakuna mtu anayojua. Nitafanya siri, mimi ninaishi naye yule mwali kama yule, mimi ni mkose. Haitokei, haitokei. Kwa hiyo Mungu alikuwa mwalimu saba. Simu ya nakirusha hicho ya kwa hiyo Mungu alikuwa indai moka moka moka, mizimu yuko hapa yote, nisaidie tuabaki huko huko, asirudi tena.
Maskini mwanangu anaishi kama hana baba. Yaani Masumbuko ametuaga kabisa, naenda mjini kutafuta maisha. Baada ya miezi 6 tu atarudi kutuchukua, ila mpaka leo ametutelekeza maskini. Kweli wanaume hawa jamani, yaani Masumbuko kunifanyia hivi. Lakini namshukuru sana babake kuwa karibu na mimi kiasi kile. Yaani ananijali, ananitendea kama mtoto wake wa kunizaa, maskini baba wa watu. Karibu sana baba.
Asante mwana.
Za nyumbani?
Salama za hapa.
Safi. Shikamoo baba.
Wow. Mimi mama nimekutembelea hapa na kuja kukueleza kwamba usiwe na wasiwasi. Mimi mwanangu nipo, nitakuhangaikia, nitakushughulikia kila kitu. Hichi mimi ni kijiji changu, mimi ndo mtawala wa hapa. Usiwe na wasiwasi yoyote.
We jambo kubwa dogo, usiku mchana, njoo kule nigongee hata usiku wa manane mwanangu. Mimi nitakuja tu. Lakini usio na wasiwasi usema mumeo kaondoka hapa na mwaka sijui nini ujiweke roho juu, hapana. Mimi nipo baba yenu. Nipo mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Hakuna mtu akunitisha hapa. Mimi ndio mimi. Nitawaangalia mwanzo mpaka mwisho mwanangu. Usiwe na wasiwasi. Siwezi nikakunyanyasa mkwe wangu. Wewe kaa tulia, omba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atajalia utaishi na mtoto huyo atakuwa, basi inshallah tutajua baadaye itakuwaje, lakini usiwe na wasiwasi usema mimi nilitokewa na mume wangu sijui nini sijui hivi. Wewe utatulia, mimi nitakujali, kila kitu mimi nitakufanyia.
Mimi nashukuru sana baba. Nashukuru kwa kipindi chote hiki tangu mume wangu ameondoka mpaka saa hizi naona tuko pamoja, yani tunashirikiana bega kwa bega na unanijali kama mwanao wa kumzaa. Hujawahi kunitenga kabisa. Kwenye shida zote tunashirikiana. Kwa hiyo babangu nashukuru sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mzazi kama wewe.
Basi sawa sawa mwanangu. Na mimi ninashukuru sana kuwa na mwanangu kama wewe, mtiifu, mnyenyekevu, ambao hata siwezi kuelewa. Na mimi ninakupenda mtoto wewe, yaani uko kwenye damu yangu, kama nimekuzaa mie. Kama nimekuzaa mie mtoto, adabu ulivyokuwa nayo. Nimekuja ili nikueleze usiwe na wasiwasi. Miliki hii yote ya kwetu. Hichi si unaona kijukuu changu? Maana hichi ndio chenye mali yenyewe. Ndio wakulisi yeye hapa. Haya mwanangu.
Sawa baba, karibu.
Haya, asante.
Haya, hata hatujafika.
Halo.
Mwage baba.
Haya babu. Haya, tutakuletea pipi kesho kutwa. Haya.
Yaani Masumbuko kama jina lake ilikuwa Masumbuko. Miaka yote hiyo miwili sijui kasoro, mpaka leo hata wazo na sisi hana. Anajua kabisa ameniacha huku na mtoto mdogo maskini ya Mungu. Hatari. Sasa na kwa kuwa mndani mwanangu amelala, ngoja kwanza niende kule kwa Ruda. Maana nina kama siku mbili au tatu hivi sijamuona. Sijui ana matatizo gani huyu mwanamke jamani. Yaani watu tupo kijiji hiki kimoja lakini hata kutembeleana hakuna. Hapana. Lakini simlaumu sana. Huenda mume wake amemkataza, maana yule baba naye na zile ndevu zake kacha chandu yule. Ana matatizo. Ngoja nimfuate huko nikamuulize kabla mtoto wangu hajaamka huko ndani.
Yaani ukishakaga na mke wako hata uliwazi wewe.
Hamna, siwezi kufikiria.
Yaani mke wako anakubanabana mpaka kiasi kwamba unashindwa hata kuja nyumbani.
Sasa nataka nikuahidi. Leo nataka nikupe tena utamu zaidi ya ule. Ile tamu iliyoishia hapa nataka ifike.
Ipende hadi juu. Ah, sawa, mimi nimefurahi.
Haya, na zaidi utafurahi zaidi.
Ila tatizo sio ukioga kwa mke wako hata uniwazi
Hilo usiliwaze. Leo zamu yako.
mimi.
Yaani ni tamu yangu, nataka nikuonjeshe mara hii.
Mimi tamaa yako yaani inanifanya mpaka nakusema, yaani nahisi hata kufanya na chizi. Nakupenda.
Haya, asante sana.
We Belinda, Belinda.
Hey, nini bwana, niache kwanza na wewe.
Makubwa. Sasa huyu binti ana matatizo gani? Ila Belinda ana mambo mengi jamani. Yaani unamuita basi hata umsalimie sijui Na nini? Ana basi mtu bwana atakuelezea alichokutana nacho. Aka mwenyewe. Na anavyotembea nakwambia kama anaenda kuzima moto. Eka eka kwa kweli. Hatari. Na huyu bibia si mtamkuta huko. Shemeji Dumba.
Oh, shemeji yangu nanje.
Yaani huu mguu unauona? Nilikuwa nakuja huko kwenu.
Kuna shida?
Amna tatizo lolote, ila nimekumbuka sana ndugu yangu Roda, maana nina siku sijui ya tatu leo sijamuona. Sijui nitamkuta nyumbani huko.
Sasa shemeji yangu Nonje, shoga yako haipo nyumbani. Na nimemwagiza mimi kaenda kijiji cha pili leo tangia asubuhi. Na labda katika majira ya jioni kama saa 10, saa 11 unaweza ukamkuta nyumbani. Sasa hizi haipo.
Ila saa hajapungukiwa kitu, ila shemeji. Unajua nimekutana na Belinda wakati. Yaani sijamuelewa kabisa.
Belinda yupi huyo wa kijiji kwetu?
Huyo huyo, yaani nimeshindwa kabisa kumuelewa. Maana nimekutana naye yuko hai hai, unajua hai hai. Namsalimia hata kunisikiliza tu hajanisikiliza. Sijui kakutana na nini. Yaani yule binti mimi mpaka namuonea huruma. Haolewi, hana mtoto. Sijawahi kusikia ana mchumba, lakini ekaeka ndo kama zile. Mungu amfanyie wepesi jamani.
Wewe unahisi kwamba kuna shida yote imemkabili?
Yaani kwa jinsi nilivyomwangalia shemeji kwa haraka haraka, yule atakuwa na tatizo. Yaani sio bure kabisa, atakuwa na tatizo. Na ninahisi huko alipotoka huko sio salama kabisa yani shemeji.
Bwana shemeji, usiumize vichwa, vijana tu wa kijiji hiki. Unajua kijiji chetu hiki.
Lakini kweli mwenzangu kina mambo mengi.
Yaani bila kutafakari hayo, vijana sasa hivi wa kijiji sasa hivi sema kila mtu ana mambo yake. Na huenda ikawa naye kichwani kwake ana mambo yake. Labda tu huwezi kujua. Achana naye tu.
Basi sawa, shemeji nishaachana naye mimi.
Haya, kama unaenda nyumbani kwangu, mke wangu mimi hayupo. Labda mida saa 10, 11 aweza kawepo nyumbani.
Hapo tena shughuli yenyewe ishaharibika. Inabidi tu niende hapo juu kwa yule bibi nani pale nikaangalia angalie mboga za majani nirudi nyumbani kupika.
Basi sawa shemeji yangu.
Haya shemeji, siku njema.
Haya, safari njema. Mimi naenda shambani kidogo hapo kwa kukagua mboga mboga hizi.
Haya shemeji, haina shida.
Haya haya. Shemeji yangu Nonje, mbona anamzungumzia sana Belinda kwa maneno? Ina maana ametuona huyu? Mimi ni imani kama alituona pale, sehemu hiyo ilikuwa ya wazi. Nahisi kama ametuona. La kwanza, la pili anamuuliza mke wangu, ina maana kwamba huenda ikawa ameniona. Na nataka kwenda kumwambia mke wangu si kweli mahala hapa. Lakini sawa, tutajua.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Karibu mzee Mdehelo.
Zito. Dumba nimemkuta hapa.
Shikamoo mzee Mdehelo.
Sitaki bwana shikamoo yako bwana. Sitaki shikamoo yako. Mimi nakuuliza Dumba nimemkuta.
Ah, Dumba sijamuona leo.
Mwambie Dumba ukimuona, mwambie mambo yake anayofanya katika kijiji hichi hayafai, hasaidii chochote. Umenielewa? Yule bado mtoto mdogo tu. Ole wake. Ole wake, mwambie ole wake. Kwa nini anaingilia mambo ya watu? Yeye mtoto mdogo kwenye kijiji hichi. Sisi mimi ndio mwenyekiti.
Mbona una jazba sana?
Mwambie Dumba mimi ndio mzee Mdehelwa. Ama zake ama zangu katika hichi kijiji. Sisi ndio wakubwa wa kijiji hichi. Umfikishie ujumbe huu.
Sawa mzee.
Sitaki masala bwana tuingilia ingilia kwenye kijiji, wewe mtoto mdogo kaja juzi hapa na nini hapa na tuingilia ingilia namna hii. Mimi na wewe wacha mimi wewe.
Hadi mimi Zito limenipita hilo jambo. Ah, sio kweli. Lazima nikamtafute Dumba ila nimuelekeze. Maana yule mzee yule, ila inanyuma sana kunipita jambo kama hili. Hapa kijijini kote unanijua mimi shughuli yangu. Kama kutoa maneno huku kupeleka huku. Yaani leo jambo linanipita kiaina, yani kiwepesi wepesi kabisa. Sikubali. Twali mtafute kwanza Dumba, nikamtafute huku nikamuelekeze. Maana hilo jambo lishakuwa zito kwangu. Nonje wewe.
Kulikoni tena mwenzangu?
Mko wa mzee Mdehelwa.
Ndio mimi tena kijijini watu wengine photocopy au wakuchonga.
Yaani mpaka unanifanya moyo wangu unapata ubaridi.
Wewe Zito tena umeanza na mazito yako ya ulimwengu. Ehe. Vipi mbona hai hai mwenzangu sikuelewi?
Mimi naitwa Zito, Baba Zito. Kijiji chote chochote hicho ananitambua kama mimi Zito. Angalia kwanza staili yangu nilivyokaa. Yaani wewe mtoto wewe.
Haya, niambie. Maana kwa uhai hai huo sio kweli.
Sikia nikwambie mama, nonje, nonje. Kadomo chako kazuri. Nonje wewe, nonje, sikia nikwambie kitu. Umguu unamfuata Dumba. Umguu unamfuata Dumba na jambo zito.
Achana na hizo habari za dunia. Nataka nikupe habari. Asubuhi nilikutana na Belinda mitaa hii.
Belinda huyu namjua mimi, Belinda huyu huyu Belinda kiswaswadu huyu.
Huyo huyo tena alikuwa hai hai, afu anavyoonekana ana kitu. Hebu niambie, kwa ninavyokujua wewe ulivyokuwa Zito, upitu na kitu chochote cha hiki kijiji, lazima utakuwa unajua.
Belinda?
Usiniambie na wewe haujui.
Ah, Belinda bado sijui. Ila kwa umeniambia hivi. Niache kwa nifikishie Dumba mzigo wake.
Sasa na huyo huyo Dumba nilimuuliza nikamuelezea hilo jambo la Belinda, lakini jinsi alivyoonekana ameshtuka, kutakuwa kuna kitu kati yao, sio bure. Yaani mimi nakwambiaje, lichunguze hili. Ila ukilichunguza tu uje uniambie.
Mambo yangu mazito na mimi zito. Nikishamaliza nitakutafuta. Acha.
Fanya mpango. Ukilijua tu hakikisha unakuja kuniambia.
Au nikupigie magoti nikwambie acha.
Ah, we bwana niache mimi.
Ah, basi mimi nitakupigia.
Haya mwenzangu, ngoja nikiwahi kupika.
Haya. Jamani, mtoto ananikosha huyu. Nikifika kwake tunapumua unapata ubaridi. Ila subiri. Ndamvutia kasi mtu anitosa.
Kijiji chetu amani hakuna. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu. Uchawi umeshika hatamu ndani ya kijiji chetu. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu.